Nzuri. Kwa upande wako Bwana Kelvin Lyamuya, ningekuuliza tu swali la kichokozi kidogo. Ungetamani kuona timu gani ikimfuata fainali Yanga Afrika? Sijui kasema itakayocheza vizuri
Yanga Afrika ambayo inaingia fainali yake ya 4 mfululizo na katika hizo fainali tatu zilizopita zote walibeba.
na unbeaten za kutosha tu kwenye FA.
So ukizungumzia timu ambayo inaweza kuingia kwenye fainali kumtikisa Yanga, lazima iwe kamili kila idara, kwa maana iweze kumatch swala la ulinzi, kwa sababu ndio idara bora ambayo imebeba Yanga kwa miaka hivi karibuni, lakini pia katika sehemu ya ushambuliaji ambapo kuna wachezaji wenye ubora wa hali ya juu na wengine ambao tunaanza kusikia tetesi kwamba wameanza kutakiwa na vilabu vikubwa, kwa sababu Yanga ina watu ambao unaweza ukawasajili na kukupa matokeo kwenye timu yako.
Noma sana.
Kwa hiyo timu ambayo itakutana na Yanga kwenye fainali lazima iwe na ubora kwenye maeneo ya kiulinzi na ubora pia kwenye maeneo ya ushambuliaji, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vimefanya Yanga mpaka kuweza kufika fainali yake ya 4 mfululizo katika michuano hii ya shirikisho. Kwa sasa hapo kati ya huyo ambaye anacheza hii nusu fainali ya pili hao wawili hao, sitaki nimtaje ni nani, lakini yeyote atakayeweza kuwa na ubora kwenye maeneo hayo mawili, basi naweza kusema anaweza kumpa challenge Yanga kwenye fainali.